Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa maana kwa darasa la saba, lakini pia tutaendelea na mada yetu ya nne ambayo ni vitendawili. Vitendawili ni mada yetu ya nne ambayo ni mwendelezo wa zile mada ambazo tushaanza tangu ya kwanza mpaka tunafikia hii mada ya nne. Sasa katika mada yetu hii hapa unapaswa ufikiri kwanza, au tusome kidogo utangulizi wa mada yetu. Mada yetu ni utangulizi, na katika utangulizi hapa kwa maana hapa sio utangulizi, hapa tutaandika ni utangulizi. Katika vitendawili hapa au katika mada yetu hii tutajifunza vitu vifuatavyo, kwa maana tutajifunza maana ya vitendawili, lakini pia tutajifunza kutafsiri lugha ya picha katika vitendawili. Hayo ni mambo mawili ambayo unapaswa uyafahamu. Kwenye vitendawili kuna lugha ya picha. Kwanza tutajifunza maana ya vitendawili, nini maana ya vitendawili, lakini pia tutajaribu kuangalia lugha ya picha ambayo huwa inatumika sana sana kwenye vitendawili, ambayo inakufanya mtu uweze kufikiria kwamba je, hasa hapo kinachomaanishwa ni nini? Tunaanza kwenye kufikiri, je, kitendawili ni nini? Wewe unavyoelewa tu kitendawili ni nini? Kitu cha pili, je, kuna picha yoyote unaipata unaposikia kitendawili chochote? Kwamba kuna picha yoyote, mfano tu mtu anakuambia haba na haba hujaza kibaba. Huu nimetoa tu mfano, lakini mfano huu sio kitendawili, kwa maana hii itaingia kwenye methali, na ngoja nitafute mfano mzuri wa kitendawili. Kwa sema kitendawili tega, kuku wangu ametaga kwenye miba. Unaanza kufikiria kitu gani ambacho ukienda kukichukua inawezekana au mchungwa, nikipanda kwenye mchungwa, hapana. Nanasi, unaona kabisa nanasi, mpaka utoe nanasi, haisee, kuna changamoto sana. Kwa hiyo hiyo ni unapaswa wewe ufikiri tu kwamba kitendawili nini. Je, kuna picha yoyote hapo unayopata? Zile picha ambazo zinakuja akilini mwako sasa baada ya mtu kutega kitendawili husika, wakati unatafuta majibu, basi ufahamu moja kwa moja hiyo ndo lugha ya picha. Tunaanza, vitendawili ni nini? Vitendawili ni maswali yaliyofumbwa ili yafumbuliwe. Kwa hiyo kiufupi kabisa tunaposema vitendawili, haya ni maswali, lakini maswali haya sasa yamefumbwa kwa maana kumtaka mtu aweze kufikiria zaidi, ili aweze kung'amua, ili aweze kubaini, ili aweze kufumbua nini kile ambacho kilichofichwa au kile ambacho nini, ile maana iliyofichwa. Sasa unapaswa uizungumze au uibaini hapo. Tunakuja sasa kwenye lugha ya picha. Lugha ya picha ni picha inayotujia kichwani baada ya kusikia au kusoma kitendawili husika. Kwa hiyo tunaposoma kitendawili husika au tunaposikia kitendawili husika, kuna picha ambazo huwa zinakuja akilini. Sasa zile picha ambazo zinakuja ndio tunaita lugha ya picha. Kuna mfano hapa, tajiri wa rangi. Mtu akwambia kitendawili tega, tajiri wa rangi. Unaanza kujia hivi, nani ni tajiri wa rangi? Unakuja picha inayokujia moja kwa moja ni kinyonga, kwa sababu kinyonga na uwezo wa kubadilika kuwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni tajiri wa rangi. Hiyo ni maana ya lugha ya picha. Kwa hiyo ile picha ya kinyonga ambayo inakuja akilini mwako sasa ndio tunaita nini? Tunaita lugha ya picha, au maana tu ambayo kitendawili husika kinafikisha au kinamaanishwa au kinamaanisha, basi ufahamu moja kwa moja hiyo ni nini? Hiyo ni lugha ya picha. Hapa kuna mfano hapa, vitendawili vitano ambayo nimetoa kama mfano. Vitendawili viko vingi sana, lakini usiishie hapa. Nimetafuta mifano michache tu ili niweze kukusaidia kufahamu nini maana ya vitendawili, lakini pia ufahamu lugha ya picha katika vitendawili, hali kadhalika ufahamu hiyo lugha ya picha ambayo inapatikana katika kila kitendawili. Tunaanza hapa kitendawili, na huku ndo kuna lugha yake ya picha ambayo ipo. Vitendawili na picha zake. Kitendawili cha kwanza, Uzi mwembamba umemfunga dume. Kwa hiyo lugha ya picha ambayo tunaipata hapa ni nini? Ni usingizi. Kwa unaona kabisa usingizi. Kamba yangu ndefu lakini haifungi mzigo. Tunaona njia, kwa njia inawezekana ukuta inaanza hapa mpaka nafika huko wapi, lakini ni ndefu, kamba hii haiwezi kafunga mzigo licha ya urefu wake wote huo. Lakini pia kila niendako kinanifuata, ni kivuli. Hii sio kivule, ni kivuli. Jogoo wangu ametaga kwenye miba, kama vile nilivyosema nanasi. Hali kadhalika nyumba yangu haina mlango, ni yai. Yai wewe, hakuna sehemu ambayo unaweza ukaona pana mto, pana tobo, pana nini. Kwa hiyo hizi ndio lugha za picha ambazo tunazikusudia kama hii mifano, lakini usiishie hapa. Vitendawili viko vingi sana. Hebu jaribu kufuatilia na kusoma kwenye vitabu mbalimbali ili uweze kujiongezea na kufahamu vitendawili vingi kabisa. Tutakuja kwenye linganisha. Je, umewahi kusikia kitendawili chochote kile? Kwamba wewe ushawahi kusikia kitendawili chochote kile? Baada ya hapo tunakuja kwenye zoezi, na katika zoezi letu sasa tega vitendawili viwili kwa kila jibu. Kwa mfano kinyonga hapa utatega vitendawili viwili, kimoja kile ambacho kinaendana na mwendo wake anavyotembea, kuna kitendawili chake kipo kwa namna anavyotembea, lakini kitendawili cha pili tunafikiri tumekizungumza hapa kutokana na ule uwezo wake wa kubadilika kwa rangi. Hali kadhalika moto, tunakuja kwenye kifo, tunakuja kwenye nini? Kwenye maji hapa. Vitendawili ambavyo vinafahamika sana hivi, vinaeleweka kabisa. Hayo kwa mfano ukisema tu kifo hapa, watu wengi sana, na sitakutegea kitendawili, lakini utakuta wengine wanasema da, mtu mwingine inawezekana akatoka huko anachimba kaburi, lakini ile kaburi utakuta mwenyewe ndo anaingia. Kuna kitendawili chake hapo. Nimekuwa najaribu tu kudokeza hapo ili uweze kubaini. Baada ya hapo, zoezi la pili pia utatega vitendawili kwa kutumia hizi picha mbili. Hapa kuna miwa hii hapa, lakini hapa kuna ndizi. Utatega vitendawili hapa. Tega vitendawili kwa kutumia picha zifuatazo: miwa picha ya kwanza, na picha ya pili kama inavyoonekana hapa ndizi, na tunaziona kabisa hizi mkungu wa ndizi kama unavyoonekana hapo. Baada ya hapo kipindi chetu kinaishia hapo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.